Karibu mpenzi, karibu sana.
Asante mpenzi. Habari za tokea mchana, umeshindaje? Vipi, mwanao anaendeleaje?
Mwanangu anaendelea vizuri. Nimemwacha anaangalia kidogo katuni, nikatoka mara moja. Ila mpenzi, nilisahau kukwambia umependeza sana leo.
Kweli? Asante mpenzi, yani mambo yamefikia pazuri, mambo ni mazuri mpenzi wangu. Yaani kama ulivyoniambia nifuatilie talaka, saizi nipo kwenye mchakato mzuri kabisa. Nishamwambia yule bwana anafuatilia mambo ya talaka. Talaka ikitoka tu hivi mpenzi wangu, tunaoana.
Kweli itakuwa jambo jema sana. Mimi mwenyewe nakusubiria tu kwa hamu uwe huru mpenzi wangu, tuweze kuoana.
Wow, asante mpenzi, nakupenda sana mpenzi wangu. Jamani, naota au yule si Bi Aisha yule? Hey. Yupo na Chris. Mbona mimi he? Nyie makubwa, yaani niwafate kwanza maana hey. Yaani Chris, mambo
Poa poa, poa tu Walda, vipi mzima?
Mie mzima kama unavyoniona, tena mzima wa afya. Vipi hichi chombo kipya nini maana mambo yako? Ha. Yaani wewe nakujua we ni bandika bandua. Walda, tuheshimiane. Umekuja kufanya nini hapa eh? Umekuja kufanya nini hapa nakuuliza? Tuheshimiane tafadhali. Naona umeanza kunifuatilia. Endelea kunifuatilia. Ndo huyu sasa hapa mpenzi anayenizuzua. Huyu ndo mpenzi wangu nakwambia. Nenda mfikishia habari na huyo mmeo. Siwaogopi na talaka yangu nataka. Ah, halo jamani. Hivyo Bi Aisha mtu mzima una akili kweli wewe? Eh? Kwa hiyo kwa akili yako huyu mwanaume ndo anakuoa wewe, huyu Chris. Eh? Ila wewe we zuzu kweli. We zuzu kweli. Ehe. Kingine nilikuwa nimesahau kidogo. Huyu uliokaa naye huyu si ndo mmeo, si ndo mchumba wako, si ndo mpenzi wako, mimi sijui. Muulize mimi nani. Wewe muulize tu taratibu, mwambie mimi nani, atakujibu. Uko bibi wewe? Chris, bye. Tutaonana. Ehe. We Chris, huyu nani nakuuliza? Mnajuana na huyu dada au? Mbona uniangalia? Nani huyu?
Unajua nini mpenzi? Huyu msichana namjua ndio. Ni msichana tu hivi nishakutana naye lakini sina mahusiano naye, alikuwa shemeji yangu. Nilikuwa natoka na rafiki yake huko nyuma, kipindi cha nyuma, kwa hiyo namjua, kwa hiyo ndio ninavyomjua mimi.
Hivi kumbe wanaume wote ndo mlivyo eh? Yaani unavyoongea sura yako inakusuta kabisa, yani kabisa, yaani inaonekana kabisa huyu mdada wewe unamfahamu yaani. He. Sasa kwa taarifa yako, huyu msichana aliyetoka hapa, huyu ndo mke mdogo eh? Huyu ndo mke mdogo, yaani mke wa mme wangu upo, ndo ninavyokuambia sasa.
Mpenzi, sikia, mimi sipo hivyo, nilishakwambia kuanzia mwanzo. Huyu msichana ndio namfahamu, ndio maana nimekubali kwamba namfahamu. Eh?
Huyu alikuwa ni shemeji yangu. Mpenzi wangu hapo nyuma ndo rafiki yake huyu. Kwa hiyo mimi si, yani ndo hivyo yani. Yaani sina mahusiano naye yoyote.
Mbona yeye kasema wewe ni bandika bandua? Yaani nakwambia. Kasema wewe ni bandika bandua hapa nimemsikia kabisa. Yaani unaonekana wewe kaka hujatulia. Bora hata nimekujua mapema. Wewe kaka hujatulia kabisa. Unataka kuniharibia maisha yangu. Muone kwanza. Tena usiwahi kunitafuta. Umesikia? Yaani ninavyonyanyua hapa mguu wangu nisione simu yako. Sikutaki, sikutaki mkaka hujatulia wewe. Yaani wewe mkaka hujatulia kabisa. Unataka unijeruhi moyo wangu. Hivi nyinyi wanaume mkoje? Odi rafiki yangu. Odi bwana wenyewe.
We naye unagonga hapa kama mgeni. Mimi nilikuwa nimetoka bwana mara moja, nilikuwa huko nyuma. Si nilikuwa nimeenda hapo nyuma nyuma kudai madeni yangu. Si unajua tena mambo ya biashara shoga yangu. Ehe, niambie, sijakuona siku nyingi. Mke wa Mr. Tembo. Walda mwenyewe, unajipya gani leo kwangu saa hizi? Yaani una wewe kuna keti tu hapo katikati. Ehe, niambie.
We shogangu hujakosea. Tena hujakosea haswa. Ha, ila na wewe uache kuzurura jamani. He? Yaani madeni mpaka mtaa saba. Ila hujakosea hata kidogo. Kweli nina makubwa. Yaani nikikuhadisia wewe. Ah, mbona utaenjoy? Utafurahia show. Yaani jana kulala niliona nachelewa. Nimeamka asubuhi kwako. Kituo cha kwanza. Nije nikupe habari.
He? Bibi wewe. Mambo nayapenda mimi jamani. He? Yaani, ehe, niambie kuna jipya gani tena huko? Eh? Au Bi Aisha kazingua? Maana ehe, nipe habari. Maana mke mwenzio siku hizi ashikiki. Yaani siku hizi anavaa visuruale mama, viwigi, vicrop top. Yaani ni yeye tu. Mtamtaka. Ehe, vipi?
Kazingua, kazingua, yaani kazingua. Hey. Yule mwanamke ni hatari. Kwanza ulivyoniambia kwamba sijui amebadilika sijui nini, moja kwa moja mimi ni nani, nikaenda hadi kwake nikamkuta kweli bibi yule kanitingia kisuruale juu topu, dada hana habari. Tukachambana hapo tulivyochambana, mwisho wa siku tukaishia kupigana, lakini kaondoka. Sasa shoga yako unanijua mimi. Ha, nikapata kiu, nikasema nikanywe bia zangu mbili tatu, nikaenda pale hapo kwenye grocery hapo mbele hapo. Kufika tu hivi kuingia. Naingia tu hivi namuona Bi Aisha na Chris wamekaa wanaongea. Hey.
We. He. Ha, shogangu, mbona makubwa? Chris huyu huyu ex wako Chris gani? Yule ambaye alikuwa bwana yako yule. Ndo yeye. Chris aliyemaliza mtaa mzima ndo yeye au Chris gani?
Si watch. Yaani nakwambia hadi kichwa kikaa kinaniuma. Chris huyu huyu unayemjua wewe. Acha. Nakwambia nilichoka. Nikawafata. Nakwambia kufika pale Chris anajifanya kwamba anijui. Chris, unamjua tena Chris alipomzoa matukio. Nikawasalimia pale na kuambia bibi Yesu ndio sijui akajua namfuata bwanake. Sijui bibi alinichukuliaje lakini hakujua. Nikachamba pale, tunajua tena mimi dadako. Nikampa pale madongo yake nikaondoka zangu. Nikamwambia amuulize Chris ni nani. Tupo. Nikamwacha pale bibi anatoa macho. Oh jamani. Yaani Chris, Chris noma. Yaani ametembea na mimi, anataka atembee na Bi Aisha. Yaani ametembea jamani Chris.
We, mimi naogopa. We uogopi? Yaani Chris kweli noma. Sasa sijui alituana na bibie wapi?
Na Chris alivyo na maneno yule, atakuwa amemchanganya yule bibie. Ila atakuwa amemchanganya sana. Mwanamke watu anajua anapendwa, yani hapo ndo amefika mwisho wa kuchipuka. Bora angebaki kwa mzee wake. Yaani mwanamke jamani, namuonea huruma kwa kweli.
We si uache na Chris. Chris ana maneno yule wewe. Yaani Chris ni muongo, anaweza akakudanganya. Yaani ukajiona kwamba duniani uko peke yako. Kumbe wapi, mpo mia. Naona kamchanganya bibie mpaka yule bibi nakwambia yuko busy anadai talaka. Yaani anaforce talaka. Sasa sijui atakuwa ameahidiwa ndoa. Yaani anaforce talaka, anasema hamtaki mzee Tembo. Mimi nikamwambia he? Ha, yani akijichanganya tu mzee Tembo akitoa talaka imekula kwake. Na mimi hapo ndo msumari. Yaani saizi mimi nguvu yangu kubwa ni kumwambia mzee Tembo ukweli, ampe bibie talaka. Nibaki peke yangu shoga. Upo. Yaani nishapata fimbo. Rafiki yangu, mbona umeniita na simu ya haraka sana? Kuna nini? Unajua nimeacha kazi zangu nimekuja kusikiliza wewe. Ehe, umepatwa na nini? Umenitisha. Yaani ulivyokuwa unaongea huku unalia, umenitisha sana. Kuna nini? Yaani rafiki yangu huwezi amini, jana usiku sijalala. Yaani sijalala kabisa. Yaliyonikuta huko. Yaani kumbe yule mwanaume muongo muongo muongo. Yaani nikikuhadithia aliyonikuta, yaani nina matatizo. Matatizo gani tena hayo rafiki yangu jamani? Eh? Kwani tena kawaje jamani shemeji yangu? Kawaje tena? Mbona unanitisha? Yaani kisa alichonifanyia. Kwanza jana tulivyoachana pale nikaenda kwake. Yaani nilihisi kama kuna kitu maake. Kwanza niligonga muda mrefu akachelewa kufungua, alivyotoka akaa kama anatetemeka, ananiambia kwamba alikuwa na mtoto wake. Eh? Eti mtoto wake akiniona mimi haitakuwa vizuri sijui nini, akanirudisha mlangoni, umeona? Nikatoka pale nina doubt, yaani nikawaza, nikasema ah bwana. Usiku akanialika dina. Ile nimeenda. Nimekaa pale tunaongea mawili matatu. Yaani hata tujamaliza hata yani kukaa hivi, kupiga jicho hivi. Namuona Walda. Walda nakwambia kaja pale. Mimi hata sikushtuka, maana nikasema hapa ngoja tu nikae kimya, maana nilikuwa nishakubali. Nishamkubali Chris. Huyo kisirani tena kaweje tena jamani Walda. Kila mahali anachafua yeye. Kafikaje tena huko jamani?
Bora tu angefika, maana aliyoyasema ndo ananiuma. Nakwambia kama vile wanajuana na Chris. Maana alivyoongea kama vile walikuwa wapenzi, yani kabisa. Sema Chris anakataa. Kitu kingine. Kanichamba, kaniambia kwamba eti mimi namdai Mr. Tembo talaka kisa huyu. Yani kana kwamba yani anamjua sana Chris. Chris namuuliza anakataa, anasema hamjui. Eti sijui alikuwa shemeji yake. Mwenzangu hapo tumepigwa na kitu kizito. Huyo Chris sio mtu kabisa wa kumwamini. Huyo mwanaume ana mambo mengi. Yaani kwa maelezo yako tu mwanaume hajatulia. Shoga yangu, jitoe haraka hapo umeliwa. Yaani hapo ndio rafiki yako nakwambia ukweli, hapo hamna mtu hapo. Ehe, kwa hiyo ulivyombana huyo Chris akasemaje? Aseme nini sasa? Zaidi tu ya kuongea yani haeleweki. Yaani kwa jinsi ninavyomwangalia usoni kuna kitu kinaendelea kati yake na Walda. Kama yani kama hawapo kwenye mahusiano, walikuwepo kwenye mahusiano before. Umeona? Maana Walda ameondoka kwa mashauzi, yani amenicheka na kujisikia vibaya sana, mbaya zaidi. Na hisi Mr. Tembo atapata hizi taarifa, yani sijui itakuwaje. Ila mimi nitakataa. Yaani akiniuliza tunakataa mwanzo mwisho. Kataa shoga yangu, yani hapo kataa. Akikuuliza tu, yani Mr. Tembo akikuuliza, kataa kabisa. Yani mwambie yani hata hujawahi kutoka. Upo. Kataa, ndani kukataa.
Kingine rafiki yangu huyo Chris kwa sasa hivi mweke tu pembeni, achana naye. Achana naye, usitafute plan B kwa Chris. Sikushauri. Kingine wewe ingia ndani, maana hapo mume wako akipata tu taarifa atakuja sasa hivi. Kwa hiyo wewe ingia ndani, tulia. Yaani ikiwezekana saa hizi nenda katafute majuba yalipovaa, tulie, kaa ndani. Ehe, tutajipanga sasa kwa awamu inayokuja. Eti yaani hapo nako muongea nini? Cha msingi hapo nikatafute majuba yalipo nivae, nitulie ndani. Yaani hapo nitakuwa nimemchanganya sana Mr. Tembo. Yaani hapo muongea. Yaani nakwambia wiki nzima sitoki, siendi kokote, nakaa ndani. Maana hapo mambo yashaharibika. Haya mwaya. Bye. Tutaonana baadaye, nitakupigia simu kwa na nitakupa mrejesho.